Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni huzuni tena msiba mkubwa kwa taifa. Ni ukweli usiopingika kwamba kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere jana mchana kumekumbusha machungu ya kuzama kwa meli ya MV Bukoba mwaka 1996 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 800. Kivuko hicho cha MV Nyerere kilichokuwa kikitokea katika kisiwa cha Bugolora kuelekea kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe kinadaiwa kilikuwa kimepakia zaidi ya abiria 100, wengi wakiwa wanaelekea kwenye gulio. Kilizama saa 8 mchana. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema hadi leo asubuhi maiti zilizoopolewa ni zaidi ya 96 na bado kazi ya uokoaji inaendelea ikiongozwa na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe, Mkurugenzi wa Upelelezi na Makosa Jinai DCI Robert Boaz na Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Inspekta Jenerali Simon Sirro. Hakika ni huzuni kubwa, majonzi na simanzi na vilio vimetawala jijini Mwanza kufuatia kuzama kwa kivuko hicho kikiwa ni takribani mita 300 kabla ya kutinga nanga, ikiashiria kwamba abiria walikuwa wakiamini kwamba watafika salama wendako, lakini kumbe hali haikuwa hivyo. Kwa mujibu wa Mongella, watu 40 waliokolewa wakiwa hai. Ni huzuni tena msiba mkubwa kwa taifa.